Furaha yangu ni kukuona siku zote unaendelea kukaa nasi kupitia online TV yetu, kwa maana ya siku 7 za wiki, siku 31 kwa maana ya mwezi mzima, lakini pia siku 365 kwa maana ya mwaka mzima, kwa masaa yale yale 24, asubuhi, mchana na jioni na hata usiku. Shughuli yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakusogezea kilicho bora zaidi. Nikuombe kama bado hujasubscribe, hakikisha unaigusa alama nyekundu hapo chini ya dashboard yako na itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo, basi amini ninachokwambia kwamba moja kwa moja utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi rasmi kabisa wa online TV yetu. Nikukumbushe tu juu ya tangazo la kiserikali ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, juu ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ifikapo mwezi Oktoba kwa mwaka huu. Yani ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu itakuwa ni mwezi special kabisa kwa Tanzania nzima kufanya uchaguzi, na lengo ikiwa ni kuwapata wale wenye viti wa mitaa. Wanasiasa wanasema wenye viti wa mitaa huwa ni taswira ya uchaguzi mkuu, yani uchaguzi ujao, kwa maana ya uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa fahamu kwamba kila chama kinahakikisha kinajipambanua kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha kinachukua nafasi tu kwenye nafasi hizi ambazo mwezi wa 10 ndio utakuwa mwezi wa uchaguzi wa wenye viti wa mitaa. Kama ambavyo wasemavyo wanasiasa kwamba chaguzi za serikali za mitaa ndizo huwa zinatoa taswira nzima ya chaguzi ambazo zinakuwa zinafuata, kwa maana ya uchaguzi wa madiwani, uchaguzi wa wabunge na hata chaguzi ya rais. Sasa fahamu pia kwamba leo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania, na hapa namzungumzia Dr. Ali Bashiru, yeye amesema atafanya ziara katika majimbo manne ya upinzani jijini Dar es Salaam, na akiwataka wapinzani hao wajiandae kwa kuwa anakwenda kufunga mitambo. Nikufahamishe tu majimbo ambayo yako upinzani kwa jiji la Dar es Salaam ni pamoja na jimbo la Kawe ambalo Mheshimiwa Halima Mdee ndiye analikalia, lakini pia jimbo la ubunge Saidi Kubenea ndiye ambaye anakalia jimbo hilo. Jimbo la Kibamba pia John Mnyika ndiye anakalia jimbo hilo. Sasa Dr. Bashiru ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na vijana wa timu ya mpira wa miguu ya Umoja wa Vijana wa chama hicho UVCCM wilayani Temeke, ambao ni mabingwa wa michuano ya Sport X Ndondo Cup kwa mwaka 2019. Unaweza ukaona pia ile dhana ya kila chama kuhakikisha kwamba kinajipambanua, kuhakikisha kinachukua nafasi zilizo nyingi kwenye kila ngazi, kwa maana ya wenye viti wa mitaa, madiwani, wabunge na hata urais. Lakini hiki ambacho amekifanya leo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Bashiru kinaonyesha ile dhana au shabaha za Chama cha Mapinduzi katika umoja wake, kwani umoja wa vijana wa CCM unatambua kuwa harakati za kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kujenga jamii iliyo sawa nchini Tanzania, Afrika, duniani kwa ujumla unahitaji chombo madhubuti kinachounganisha fikra na vitendo vya vijana wote, kwa maana ya vijana wakulima, vijana wafanyakazi, vijana wanafunzi, vyama vya hiari, wafanyabiashara na vijana wengine wote kwa sekta binafsi na sekta za kiserikali. Endelea kudropisha comment yako hapo chini kwenye comment section juu ya hiki ambacho Dr. Ali Bashiru ambaye ndiye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amekizungumza hii leo na kuwapa attention wabunge wa majimbo manne ambayo ni majimbo yanashikiliwa na upinzani kwa jiji la Dar es Salaam, na hapa nazungumzia jimbo la Kawe, Ubungo, Kibamba ambayo yote wabunge wake wanatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Call me K0 pia kwenye Instagram page yangu ili uendelee kutisha zaidi na zaidi. Fanya kulike lakini pia kucomment, na kama bado hujasubscribe pia hakikisha unafanya hivyo.